E bwana e, umesikia kuhusu mchongo wa Mwanaspoti? Sasa waweza shinda bodaboda, smartphone na pesa taslim mpaka milioni 10. Ni rahisi sana. Nunua gazeti lako la Mwanaspoti, jaza taarifa zako kwenye kuponi iliyoko kwenye ukurasa wa pili wa gazeti na iwasilishe kwenye ofisi ya Mwananchi Communications Limited au muuza gazeti yoyote aliye karibu yako ili kushiriki. Draw itachezeshwa kila wiki kupata washindi watano wa pesa taslim, yani kila mtu laki laki, washindi wengine kibao kujinyakulia smartphone na bodaboda. Na sio hayo tu, endelea kununua gazeti la Mwanaspoti, shiriki mara nyingi uwezavyo ili kujiongezea nafasi ya kushinda mpaka milioni 10 kwenye draw kubwa ya mwisho wa promotion. Sasa kamatia gazeti lako la Mwanaspoti kila siku, shiriki na ushinde mchongo wa Mwanaspoti.
Bwana unaweza ukasema ni muonekano mmoja wa aina yake siku hii ya leo. Ni draw yetu ya saba ya Shinda Mchongo na Mwanaspoti, na mpaka unaniona mbele ya TV yako hapa unajua nini ambacho kinafuata, au sio? Pointi ya msingi unaponiona mbele ya TV yako hapa ni mambo ya pesa tu, kwa maana kwamba leo tutapata washindi wetu watano ambao kila mmoja atanyakulia shilingi 100,000 moja, lakini pia tutapata washindi wawili, kwa maana kwamba kuna mmoja atanyakulia simu za kisasa kwa maana kwamba smartphone, lakini pia baada ya hapo kwa wiki hii tutapata yule kubwa kuliko ambaye atajinyakulia bodaboda. Draw hii bwana ni draw yetu ya saba. Tangu tumeanza draw ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita na hii leo ya saba. Lakini kabla sijafika mbele zaidi, kabla sijafika mbali zaidi, mimi ni Tobias Sebastian. Baadaye nitakuwa na partner wangu Mwanaidi Kaoneka, lakini tuwasikie basi kwanza washindi wetu wa wiki iliyopita.
Naitwa Abdul Mwinyaji, natokea Tangoma, Temeke. Nafurahi kushinda simu ya smartphone kupitia mchezo wa Shinda Mchongo na Mwanaspoti. Na pia ningeomba niwahamasishe vijana wenzangu tunaosoma magazeti ya Mwananchi, tunasoma magazeti ya Mwanaspoti la michezo. Mjitahidi kununua, msome habari zake, mkate kuponi, mtume Mwananchi, mnashinda zawadi nzuri kama hizi. Kuna milioni 10, kuna bodaboda hapo, kuna 100,000 kwa kila wiki.
Jina langu naitwa Harun Mohamed, ni mshindi wa Shinda Mchongo na Mwanaspoti katika draw ya sita. Ninachoweza kuambia Tanzania ni kwamba MCL kama kampuni imejipanga kupitia mchongo wao wa Shinda Mchongo na Mwanaspoti, na hii draw ni draw ya kweli kabisa. Nachowasa Tanzania ni kwamba washiriki kwa wingi ili kuweza kujitengenezea mazingira ya nafasi ya kuweza kushinda katika draw kubwa ya shilingi milioni 10. Of course kuna zawadi nyingi ambazo zinatolewa, zimekuwa zikitolewa kila wiki kama smartphone, bodaboda pamoja na pesa kiasi cha shilingi 100,000. Hivyo naomba Tanzania waendelee kushiriki promotion hii ya Shinda Mchongo na Mwanaspoti, wanao nafasi ya kushinda kama ambavyo nimefanya mimi. Asante sana.
Naitwa Priscus John, natokea Magomeni, Dar es Salaam. Ni mshindi wa Shinda Mchongo na Mwanaspoti. Hivyo na wahisi wananchi waendelee kushiriki kucheza mchezo huu, kwa kuwa hii ni live kweli, tunapewa kama hivi zawadi. Kwa hivyo na waendelee kucheza. Asanteni sana.
Sasa kamatia gazeti lako la Mwanaspoti kila siku, shiriki na ushinde mchongo wa Mwanaspoti.
Yes, baada ya kusikia hisia za washindi ambao walipatikana katika draw yetu ya sita ambao ilifanyika juma lililopita. Kwa maana hiyo bwana, kuonesha kwamba hivi vitu vinafanyika ni ukweli na uwazi kabisa. Kila mshindi hapo umemsikia hisia zake akielezea kutokana na zawadi yake ile ambayo mchongo wa Mwanaspoti ilimpatia katika draw yetu hiyo ya sita ambayo ilifanyika juma lililopita. Bwana, nikukumbushe draw hii bwana inaonyeshwa live kabisa na Azam Sports 2 kila anapofika Jumapili saa 3:30 usiku. Lakini mwanzoni kabisa nilikwambia studioni sitakuwa peke yangu, nitakuwa na partner wangu ambaye huwa analisongesha naye draw tangu ya kwanza. Tumeanza draw ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka hapo unaponiona mbele yako hii leo nipo katika draw ya saba. Nitakuwa na partner wangu Mwanaidi Kaoneka ambaye nitaungana naye kama tulivyokuwa tunafanyaga katika majuma yote. Mwanaidi, Mwanaidi ujue unaweza kama unaita gari moja la mshahara hivi, sio mchezo kuonesha kama ile gari la mshahara. Hebu ona vitu hivyo, umeona vitu eh? Mambo sasa, mbona poza?
Safi, vipi? Niko fresh mzima.
Naomba ni kwao.
Nyumbani kwao. Jamani kuna mtu ndoa yake itavunjika hapa. Bwana karibu sana.
Kama sio yako yangu.
Karibu sana. Ndoa yako itavunjika.
Ya kwako itavunjika.
Tuishie hapo hapo. Ndoa yako itavunjika. Karibu sana. Kama nilivyokuambia nitakuwa na partner wangu Mwanaidi Kaoneka.
Kaoneka.
Yes, ambaye yeye atakuja kutuambia nini ambacho kimetuleta mbele ya TV yako kwa wiki hii ya 7.
Okay. Kwanza kabisa niwakumbushe tu watazamaji wetu na washiriki wa mchongo wa Mwanaspoti, tuko draw ya 7 sasa hivi.
Ndio.
Na kwenye draw ya 7 tutakuwa na washindi watano kama kawaida ambao wataondoka na 100,000 moja.
Ndio.
Vile vile tutakuwa na leo kuna mtu atakayeondoka na smartphone, bila kusahau kuondoka na bodaboda.
Ndio. Boda boda.
Jinsi ya kushiriki ni rahisi tu, kwamba unanunua gazeti lako la Mwanaspoti kwa shilingi 800, na hiyo 800 ndio inakupa bodaboda, na hiyo 800 inakupa smartphone, na hiyo 800 inakupa hela kuanzia Jumatatu shilingi 100,000.
Ndio. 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 Ndio.
Nunua gazeti lako la Mwanaspoti, nenda ukurasa wa pili moja kwa moja. Kwenye ukurasa wa pili kuna coupon ya ambayo hiyo coupon ndio utajaza majina yako matatu.
Ndio.
Ukishajaza majina yako matatu, umri wako, tarehe ya kuzaliwa usisahau nadhani, au mwaka, nambari yako ya simu, vile vile sehemu unapoishi.
Ndio. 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 Nambari ya simu na unapoishi. Safi kabisa.
Ukishatupatia vitu hivyo, basi unaweza ukawa mshindi.
Ndio. Ukawa mshindi. Yeye labda mtu ambaye ameshanunua gazeti lake la Mwanaspoti, ameshajaza hivyo vitu, anafanyaje sasa hapo?
Kama vitu vyote umeshajaza, cha kufanya ni kulichukua gazeti ile koponi yako tu kuiwasilisha pale uliponunua gazeti, au kama upo karibu na ofisi za Mwananchi Communications pale Tabata TOT, basi unaweza ukazipeleka.
Ndio. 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 Sawa, lakini milioni 10 nayo inakuwaje?
Yeah. Milioni 10 last week tuliigawa draw yetu katikati.
Ndio.
Sasa tumebakiza draw nadhani 5 kuanzia sasa hivi kwenda kuikaribia ile milioni 10.
Ndio. Ndio. Milioni 10. Hiyo ambayo ndo kubwa kuliko.
Kubwa kuliko yani.
Yes, partner wangu Mwanaidi Kaoneka ameshaelezea kwamba jinsi ya kucheza na zawadi ambazo zinapatikana na ameshaitaja ile kubwa kuliko ya shilingi milioni 10 ambayo yes itampata mshindi mwisho wa draw hii katika ile draw ya 12.
Yes. Milioni 10. Mshindi wa
Na leo kama tulivyokuambia tupo katika draw yetu ya 7.
7.
Basi utaratibu wetu ni ule ule. Tunapofika sisi mbele hapo wawili huwa kuna mtu ambaye anakuwa ameandaliwa kuja kusimamia au kuja kuchanganya zile coupon ambazo zitamwagwa hapa chini, yeye akiwepo, au sio?
Yeah. Ila uliwataja wale washindi, yani nimeona yani hisia zao, yani watu wako, yani vibe kama lote, yani 100,000, afu kuna yule alotumia smartphone.
Ndio. Vibe. Vibe. 100,000 sio mchezo.
Yule lazima unajua alikuwa anatumia kiswaswadu kama chako.
Ndio, smartphone sio mchezo. Huyo ni Mwanaidi anasema kwamba yeye alikuwa anatumia kiswaswadu, sio mimi, ni yeye anatumia kiswaswadu, lakini unaona kanitaja mimi.
Yeah. Wewe
Yeye ananitania, lakini mimi nikikukumbusha awali katika draw zetu Mwanaidi, draw ya kwanza ulisema mtu ambaye atashinda milioni 10.
Okay. Tutasaidiana kupanga matumizi.
Basi sawa, naomba tumkaribishe yule ambaye ameandaliwa wiki hii kuchanganya kuponi zetu.
Tumkaribishe sasa.
Wakati anakuja, mimi nitachukua jaba hili la kuponi hapa, then tutaleta hapa mbele. Wakati anamwaga, anafungwa kitambaa, tutazimwaga hizi kuponi hapa chini.
Anafunga kitambaa tutazimwaga.
Safi.
Hey, mambo mzima wewe? Karibu, wewe ndo hakimu leo eh?
Yeah.
Naomba nikufunge sasa.
Yes, huu ndo mzigo wa draw yetu ya 7. Unaweza kusema hizi ndo kuponi zake ambazo zimekusanywa juma hili lote, na hapa zitamwagwa, na huyu ambaye anafungwa kitambaa usoni ndo atashughulika kuweza kuchanganya kitu.
Unabana.
Kukumbushe wewe ambaye hupo na sisi au unaendelea kutufuatilia kuanzia draw yetu ya kwanza mpaka draw yetu ya leo. Mimi naitwa Tobias Sebastian, partner wangu anaitwa Mwanaidi Kaoneka, lakini draw zote zinasimamiwa na bodi ya michezo ya kubahatisha Tanzania.
Batisha nchini.
Yes, kuna kitu nimekiacha?
Hamna, nadhani tumwage na dada hapa tusaidie kuzivuruga.
Amna. Tumwage. Ndio. Atusaidie. Sawa. Ndio. Ah, sio mchezo, hela hizi.
Humu kuna bodaboda, humu kuna smartphone, kuna yani
Kuna boda boda, smartphone huko. Yes.
100,000 moja kama zote.
Kama zote. Kweli kabisa. Yes. Nafikiri utaratibu ni ule ule. Mara baada ya kumaliza au mara baada ya kumwaga hapa coupon hapa chini, huyu ambaye aliandaliwa atachanganya hizi coupon.
Mwage
Akishachanganya atakota coupon moja ambayo hiyo coupon mimi au Mwanaidi mmoja atataja namba yake ya simu, alafu tutampigia na kukukumbusha vigezo na masharti.
moja. Tutampigia. Kuzingatiwa umri chini ya miaka 18 hauruhusiwi kabisa kushiriki.
Ndio kigezo kingine.
Na ikitokea umeshiriki, basi utakuwa sio mshindi.
Ndio.
Kigezo kingine kwamba tunakupigia simu mara tatu.
Ndio.
Tukikupigia ya kwanza hujapokea, ya pili na ya tatu itakuwa wewe si mshindi. Utakapotupigia baadaye tutakuomba tulazi na ushiriki wiki ijayo.
Ndio. Hey, umetisha. Mwanaidi ameiva sasa hivi ujue. Basi naomba uchanganye coupon. Zipo nyingi hapa. Yes, vuruga.
Vuruga hapo chini, zichanganye.
Yes, zichanganye.
Jamani, leo tuna mdada, yani tuko na mdada leo.
Yes.
Sawa.
Rudi nyuma, rudi nyuma.
Sawa.
Hapo hapo.
Coupon ambayo iliokotwa ya kwanza, nambari yake ya simu ni ambayo alitaja Mwanaidi ni 0784 51 08 80.
80.
Yes, naomba nirudie kwa utaratibu kabisa, ni 0784 51 08 80.
08 80.
Tunampigia huyu. Hivi ambavyo amevijaza humu ndo anatakiwa kuvijibu wakati sisi tunamuuliza. Hicho ni moja ya kigezo na masharti ambavyo tutavizingatia.
Halo?
Yes.
Halo, habari yako?
Halo? Nzuri.
Mzima wewe?
Nzima.
Naitwa Mwanaidi Kaoneka na kupiga simu kutoka mchongo wa Mwanaspoti. Sijui naongea na nani na uko mahali gani?
Mimi niko hapo mjini Moshi.
Upo mjini Moshi. Naongea na kaka nani huyo?
Ndio. Ha?
Naongea na nani?
Na Sunil.
Sumel, naomba kujua vile ulivyovijaza kwenye koponi yako vyote kwamba unaishi wapi na umri wako ni miaka mingapi, na je, umeshashiriki mara ngapi mchongo wa Mwanaspoti?
Ndio. Ndio. Sasa nifanye nini?
Naomba kujua jina lako umeniambia unaitwa Sumni, ila umenitajia jina moja. Naomba kujua majina yako yote mawili, mahali unapoishi pamoja.
Sunil, sikiliza, Sunil Ranchod.
Sumil Sanchod.
Ranchod. Ranchod.
Aranchod. Okay.
Ehe.
Unaishi Moshi sehemu gani?
Moshi mjini hapo Gala Street.
Bara Street. Una umri wa miaka mingapi?
Ah. Mimi karibu 53, itakuwa 54 sasa.
54 sasa. Umeshiriki mara ngapi mchongo wa Mwanaspoti?
Kama mara tano, mara tano hivi.
Kama mara 5 hivi. Na uko Moshi mjini baba, unajishughulisha na nini?
Mimi niko na biashara ya stationery, KMCU.
Stationery. He, sawa mjomba wangu. Sasa basi leo hii nataka nikupe habari njema kutoka hapa gazeti la Mwanaspoti. Kwanza kabisa wewe ni mshindi wetu wa kwanza katika draw ya 7, umejishindia shilingi 100,000.
Aha. Ndio. Ndio, asante. Aha.
Hongera sana, hongera sana.
Asante sana.
Nikusisitizie tu isiwe mara yako ya mwisho, tunaomba uendelee kununua gazeti, uendelee kushiriki na uwajulishe ndugu jamaa na marafiki.
Asante.
Hongera sana.
Aha. Sasa nifanye namna gani?
Cha kufanya hapo, tutakupigia muda si mrefu kukueleza ni jinsi gani zawadi yako
Ndio.
Ndio.
itakufikia.
Sawa sawa. Haya.
Hongera sana eh?
Asante. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwanaidi Kaoneka.
Haya, asante sana.
Vile vile show hii inaruka live kila Jumapili saa 3:30 usiku, au unaweza
Yes.
Ndio.
kuangalia katika Instagram ya Mwanaspoti au vile vile YouTube pia inaruka kule.
Ndio. Okay. Haya.
Sawa, karibu sana.
Sawa, utanieleza sio?
Hongera, endelea. Nitakupigia kukueleza zawadi yako utaipataje.
Haya, asante sana, asante sana.
Karibu sana, karibu sana.
Haya.
Haya. Huyu Sumni nakwambia amezaliwa 65 huko mjini Moshi ya.
Yes. 65. Yes, yeah, stationary.
Na ana biashara ya stationery.
Amekula chumvi nyingi 65 kwa kizazi chetu sisi sasa hivi kufika huko.
Ehe, ndio hivyo. Lakini bado anashiriki, yani unaona kuona kwamba mchongo wa Mwanaspoti si wa mchezo mchezo.
Sio mchezo mchezo.
Ndio hivyo.
Yes, huyu ni mshindi wetu wa kwanza ambaye amenyakulia 100,000. Kwa maana hiyo tumebakiwa na washindi sita.
100,000.
Katika washindi sita, wanne ambao tunaanza nao sasa hivi, huu ndo wa kwanza sasa. Watapata 100,000 moja, alafu tutakuja wa smartphone, alafu tutakuja boda boda.
100,000 moja. Wa boda boda.
Yes, achanganye basi hapo chini.
Changanya dada sasa nyingine hapo.
Yes, wakati anachanganywa nipende kukukumbusha wewe ndugu jamaa na marafiki ambaye kwa shilingi 800 ukishanunua kuna sehemu za kujaza pale.
Hapo kucha inainama. Vuruga sasa. Pamoja.
Unajaza mahali unapoishi, nambari yako ya simu, umri wako pamoja na majina yako yote mawili.
Tena. Hapo.
Sisi utaratibu kama huu ambao tutaufanya muda huu. Yes, nambari yake
Na vivyo tuwatoe tu mashaka, tuko chini ya usimamizi chini ya bodi ya michezo ya kubahatisha nchini.
ya michezo ya kubahatisha ndio.
Na nambari yake ni 0716
Taja namba basi kwa mapozi, na wewe unataja kama una ugomvi na mtu.
0.
Ah, taja vizuri kwa mapozi. Ah, taja vizuri.
Nilifanyia hivyo Tobi.
Haya basi wewe mbona unifanyia hivyo mwanzo ukaushia. Ah, taja nambari yake. Ehe.
0716 25 74 52.
Ehe. Ehe. Ehe.
Si mapozi ndo hivyo?
52.
Ndo hivyo, si ndio?
Yes. Taja vizuri. Mbona mimi nikupigia simu mapozi mapozi ya kuishi.
Inatumika kwa sasa.
Anatumika. Naomba tumpigie tena Subiri.
Tunasubiri kwa muda gani? Tunamtaka sasa hivi, mpigie tena.
Nimpigie tena. Sawa.
Mpigie tena.
Mimi nampigia.
Na washiriki tu au mchongo wa Mwanaspoti, msevuni hii namba. Ukiona tu inaita ujue mambo tayari.
Sasa namba watu hawaijui, si mpaka uwe mshindi.
Waisevu tu, yani ukishashiriki. Yaani mimi ningekuwa ndo wao.
The number you're calling is on another call.
Yaani si namba naisikia, yani namba sio namba
Please wait or try again later.
Namba
hawana.
Namba unayopiga inatumika kwa
hawana. Yaani wewe labda mtu awe mshindi.
Ngoja tutaongea na utawala tuone jinsi gani ya kuiweka hii namba kwenye
sasa. Tafadhali subiri au jaribu tena baadaye.
Kuiweka namba ikae pale
display. Yes,
Calling
kwamba namba hii
ikae pale.
is on another call.
ikishaingia tu ucheki.
Please wait or try again
Ujue tayari mambo tayari yani.
Lakini wewe unapoona hizi sura uelewi nini kinatokea?
later.
Ndio hivyo sasa.
Uelewi hizi sura ambazo nini kinatokea? Sisi hela ujue, sisi dili ujue.
Ni hela, bodaboda, smartphone, yani ndio hivyo yani.
Sisi dili ujue. Sema sasa hivi nakuongezea sana followers Instagram.
Jumatatu naiona.
Nikikuposti watu wanakufuata sana wengi.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Hii mara pili tunampigia hajapokea. Tunampigia mara tatu.
Mara ya
Tena baadaye.
Yes, na hii itakuwa mara ya mwisho.
tatu.
Yes.
Hem, tungoje kidogo Tobi, hapana.
Tungoje
Tusubiri kama dakika moja hivi. Sababu anatumika.
kama dakika moja. Anatumika. Sawa.
Unajua ni bahati ya mtu tayari.
Aya, sawa. Mara mbili ushampigia, kama imebakia mara moja.
Mara ya moja.
Sawa, nikukumbushe. Nakuongezea sana followers sasa hivi Instagram.
Sawa.
Nakuposti sana.
Ehe, wajibu wako, mimi si partner wako.
Wajibu wangu mimi kukuposti. Anapenda slope huyu.
Mimi si partner wako.
Haya, ngoja tumpigie basi mara tatu, na kama ikitokea tena labda kupatikana, hakupokea au inatumika, tutachanganya kuokota yes, kuokota coupon nyingine.
Mara basi.
Yes, hello.
Amepatikana.
Mambo vipi?
Poa, habari yako?
Safi, kwema.
Safi, unazungumza na Tobias kutoka Mchongo wa Mwanaspoti.
Kutoka?
Mchongo wa Mwanaspoti.
Sports.
Nakusikiliza.
Sijui unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Rashidi Saidi, natokea Kigogo.
Kigogo wapi hiyo? Kigogo hiyo. Kigogo zipo nyingi sana. Kigogo gani?
Kigogo Mkwajuni, Dar es Salaam.
Kigogo Mkwajuni, Dar es Salaam. Okay, unafahamu nini kuhusiana na Shinda Mchongo na Mwanaspoti? Hello. Simu yake imeita. Ilikuwa busy, imeita, sasa hivi imepatikana kapokea.
Sasa what are we doing now?
Naomba tumpigie kwa sababu amepokea.
Okay.
Tumpigie, sawa?
Nadhani ni tatizo la mtandao au mkono wako bwana wewe.
Mkono wangu una shida.
Let me call now.
Ana mizengwe huyu. Ana mizengwe.
Ngoja nimpigie tuone.
Mwisho wako kukuposti wiki ijayo kila mtu aposti picha zake.
Hamna shida. Hello. Amepokea. Hello.
Yes boss, hello.
Halo, nakusikia.
Yes, nakwambia unafahamu lolote au unafahamu nini kuhusiana na Shinda Mchongo na Mwanaspoti?
Mimi huwa nafahamu kuwa sasa hivi kuna shindano na mimi najaribu na mimi kucheza kwa sababu ni mchezaji.
Ndio. Sawa, mpaka sasa hivi umeshacheza mara ngapi?
Angalia kamera. Nyanyuka.
Mara ngapi? Naomba ukae sehemu nzuri, naomba usikate simu, sogea sehemu nzuri, simu hapo, usikate simu, sogea sehemu nzuri kidogo.
Sana simu yangu wenyewe kidogo show inakuwa ina matatizo hii bwana.
Haya, hapo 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 simama hiyo, usisogee kokote.
Hapo hapo yaani usitikisike.
Yes, unafahamu nini kuhusiana na Shinda Mchongo na Mwanaspoti?
I've tried so hard awe mshindi.
Yes sir. Boss. Hello, usikate simu eh? Hello. Hello. Hello.
Halo.
Ambapo hapo hapo simama, nakwambia hivi. Unafahamu nini kuhusiana na Shinda Mchongo na Mwanaspoti?
Mimi huwa nafahamu kwa sababu mimi sio mteja mnunuzi na naona lile shindano, basi nikawa na mimi huwa na sababu nanunua kila
Ndio. Sawa, sawa. Umeshacheza mara ngapi mpaka sasa? Umecheza mara ngapi mpaka sasa hivi?
yaani sikumbuki, lakini toka zoezi linaanza anacheza.
Basi naomba nikupe habari njema kwamba wewe ni mshindi wetu wa pili wa shilingi 100,000 katika draw yetu hii ya saba.
Gani?
Shilingi 100,000. Sawa, basi baada ya muda mfupi, kwa kuwa mawasiliano yako vizuri, tutakupigia simu kukupa taarifa hii vizuri na jinsi ya kupata zawadi yako. Aya, asante sana.
Na sasa yani umewahi kukata.
Nimewahi kukata sawa.
Sio nimpigie tena. Yaani 100,000 ikipata akanunua kiswaswali cha 45,000 kwanza.
Akija kumkabidhi zawadi yake tutamwambia.
Inabidi tumsaidie kupanga budget.
Sawa, madam, tuchanganyie hapo uokote kuponi ya tatu.
Changanyia tupate ya mtu mwingine sasa.
Yes, changanya mguu kwa mguu.
Yaani inabidi yani mguu kwa mguu akanunue sehemu nyingine.
Atakubali?
Yaani ndio hivyo sasa.
Atakubali. Haya masuala ya hela ujue.
Mpanga budget nipo.
Masuala ya hela ujue haya.
Mpanga budget nipo sasa.
Haya masuala ya hela haya. Ndio.
Hapo hapo.
Yes, nambari kutajia nambari yake. Yes, hii ni kuponi yetu ya tatu ambayo imeokotwa katika draw yetu hii ya saba, kwa maana kwamba nambari yake ya simu ni 0742 83 84 22.
0742 83 84 22.
Yes, 0742 83 84 22.
22.
Hawa ni miongoni mwa washindi wetu ambao tunaendelea kuwatafuta muda huu, wale washindi watano wa shilingi 100,000 moja, na tayari wawili wameshapatikana, na tukishapata washindi watano tutafanya mrejesho kukutajia wote ambao wameshinda hizo 100,000 moja.
100,000.
Lakini tusiache. Yes.
Hello, habari yako?
Nzuri.
Naitwa Mwanaidi kutoka Mchongo Mwanaspoti. Sijui naongea na nani na uko wapi?
Halo.
Hello, habari yako?
Eh?
Napiga simu kutoka gazeti la Mwanaspoti. Naomba ukae sehemu nzuri tuweze kusikilizana.
Sawa. Niko sehemu nzuri.
Okay. Be?
Niko sehemu nzuri basi.
Upo sehemu nzuri sasa. Naomba kujua jina lako ni nani na upo mahali gani pamoja na umri wako.
Naitwa Yusufu Twai. Nimezaliwa mwaka 1986, mwaka 32 sasa hivi.
Unaishi wapi Bwana Swai?
Niko Kilimanjaro sasa hivi. Moshi.
Upo Kilimanjaro. Koponi yako ulivyoijaza ulikuwa wapi? Ulijaza unaishi wapi?
Nilikuwa Bagamoyo.
Sawa sawa, na hilo ndio ambalo naliona hapa Swai kutokea huko Bagamoyo. Na kwenye hii sasa hivi tuko draw ya 7 na wewe ni mshindi wetu wa 3 wiki hii ambao unaondoka na shilingi 100,000.
Ndio.
Ya, hongera sana, umejishindia 100,000.
Asante. Tunafanyaje?
Fanyeje vipi sasa? Sasa mimi kazi yangu ni kukupa taarifa. Ehe.
Ndio.
Au unataka tufanyaje Swai?
Kwa hiyo mimi nahitajika kuja huko wiki au?
Okay.
Sasa basi tutakupigia muda si mrefu kukueleza ni jinsi gani zawadi yako itakufikia.
Ndio.
Aidha naweza nikakuletea Moshi au unaweza nikakusubiria Bagamoyo pale au tukutane pale ofisi za Mwananchi
Ndio. Ndio. Mkakabidhiana.
Moshi ndio.
tukakabidhiana. Kwa hiyo yani tutaangalia inawezekanaje. Au Tobi nawe unataka kwenda
Ndio
Sawa, mkumbushe, mimi siwezi kwenda Moshi, ila mkumbushe jinsi ya kuweza kuona na kuweza kuangalia kwamba hichi kitu kinachofanyika.
Moshi? Tobi nawe unataka kwenda Moshi? Okay.
Yes.
Hiki kinachoendelea hapa sasa hivi unaweza kukiona kila Jumapili saa 3:30 usiku katika channel ya Azam Sports 2.
Azam Sport 2. Lakini awakumbushe ndugu jamaa na marafiki wacheze.
Mimi ninachokiona hapa, nikwambie kitu Swai.
ndio.
Pembeni yangu kuna mtu anaitwa Tobi.
Ndio.
Nadhani alikuwa anataka kuongea na wewe au?
Sawa.
Ndio.
Nitakupigia baadaye kueleza ni jinsi gani zawadi yako itakufikia.
Sawa.
Hongera sana.
Sawa.
Tobi, wewe una matatizo.
So na matatizo haya masuala ya hela.
Yaani ukiongea kuna simu zikiingia hapa.
So wewe tukiongea na wanaume, wanawake unaongea nao kidogo, wanaume unaongea nao, mimi nina moyo ujue.
Kuna simu Dada tuchanganyie nyingine.
Na mimi nina moyo ujue. Tutachanganyia hapo mimi nina moyo ujue.
Tutafutie sasa nyingine. Vuruga, kuna upande mbele yako, kushoto, kulia, ili eneo lote ni lako.
Yes, mbele, yes. Yes, hizo zote coupon. Turudi katika pointi yetu. Na mimi binadamu. Au hujasikia ule nami nina moyo? Hujasikia ule?
Wivu unaua.
Umesikia? Yes. Okota coupon moja, yes.
Okota kuponi moja.
Kati ya hizo zilizochanganya, yes.
Tumpigie sasa huyu.
Ndio tumpigie. Yes, nambari yake
Nambari yake ni 0789
0789 86 64 44.
86 64 44.
Yes. Naomba urudie tena kwa utaratibu kabisa.
0789 86 64 44.
Ndio. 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 Yes, nambari yake inaita, na vile vile tukukumbushe tu sisi tutasimamia vigezo na masharti ambavyo tunavizungumza tangu katika draw yetu ya kwanza ambayo tumeanza nayo mpaka sasa hii draw yetu ya saba.
Yeah.
Washindi wanapatikana kila wiki, wale wa 100,000 moja kama hivi sasa, wale wa smartphone na wale wa bodaboda. Ishu kubwa ni kuweza kununua gazeti lako la Mwanaspoti kwa shilingi 800. Kadri unavyoweza nunua mengi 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 zaidi, kwa sababu paka muda mwingine huwa washindi wanajirudia. Lakini siri, baada ya ukishanunua kuna vitu vya kujaza pale. Partner wangu Mwanaidi Kaoneka amevielezea. Ukishajaza peleka katika ofisi za Mwananchi Communication ambazo ziko Tanzania nzima, lakini ikishindikana mpelekee yule ambaye amekuuzia wewe gazeti, yeye atazikusanya na atapeleka katika ofisi za Mwananchi.
Za ofisi za Mwananchi.
Hiyo ndio siri kubwa. Lakini pia usiache kukaa na simu yako karibu unapocheza hii draw ya Shinda Mchongo na Mwanaspoti, kwa sababu unaweza tukakupigia kama hivi naita na usipokee au usipatikane au ikatokea shida nyingine ambayo sisi tutafanya hivyo mara tatu. Ikitokea tofauti na hapo tutamtafuta mshindi
Mara tatu tu.
Namba unayopiga haipokelewi kwa sasa.
mwingine. Hii mara ya kwanza hapatikani. Sawa, tunampigia tena mara ya pili.
Tumpigie tena mara ya pili ambao itakuwa imebaki mara moja ya mwisho.
Yes. Yes. Nilikuwa nawakumbusha watu unapocheza au unapoziona hizi sura
Yaani muda kama uwe karibu na simu yako ya.
na simu yako ndo siri, au sio?
Hiyo simu inaita iti.
Simu inaita hii.
Okay.
Yes,
Mara nyingine hiyo ya tatu.
mara nyingine ya pili.
Ya pili bado moja nakimbiza.
Ya pili bado mara moja. Sio mchezo. Hapo masuala ya hela ujue haya. Hapo ukisikia masuala ya hela unacheka cheka kweli yani. Lakini ukija kwenye bodaboda smartphone unakausha.
Ndio hivyo 100,000.
Lakini kuna masuala ya hela hapa mama umetabasamu nini nini, si unajua watu wanakuangalia sasa hizi.
Ndio hivyo sasa.
Ah, kwa kuwa hela hizi.
Hela. Alafu unajua Jumapili, siku ya Jumatatu inakuwa ngumu sana.
Ehe. Alafu hizi tarehe ujue.
Ndio hivyo sasa.
Yes, hii ni mara ya tatu.
Tumpigie mara ya tatu ambao ni ya mwisho sasa.
Ni mara ya mwisho asipopokea.
Na tuendelee kusisitiza tu, kama unajijua ni mshiriki, umeshiriki, kuwa karibu na TV yako, kuwa karibu na simu yako, fuatilia mchongo wa Mwanaspoti.
Ndio. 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 Ndio.
Zawadi inaweza ikawa ni yako.
Ni yako. Sasa unacheza alafu simu yako unaweka ndani na kwaje?
Unaweka mbali.
Nakuwa kama ngazi hiyo. Unashoot kwa simu umeweka simu nyingine. Unaweza usiwe mshindi huyu.
Hebu ngoja tuone.
Hii ni mara tatu.
Inaweza ikawa sio bahati yake.
Na nafikiri kweli mpaka sasa hivi hajapokea.
Mimi najiandaa kutafuta kuponi nyingine.
Oh, see. Oh, mara tatu hajapokea.
Okay, na huyu tunamhesabia sio mshindi.
Mshindi.
Najua baadaye atapiga, tutamweleza tu yaliyojiri kwamba alikuwa anatarajiwa kuwa mshindi.
Ndio. Tamueleza. Yes.
Dada, tutafutie kuponi nyingine. Afu leo utakiwa usimame hapa, nimekubania tu.
Nisimame hapo, simu hajapokelewa. Haya.
Aya, namba nyingine.
Ndio, naomba mimi nikutajie upige wewe sasa hivi.
Fresh tu.
Sawa.
Namba ni ngapi?
Nambari yake ya simu ni 0675 22 25 03.
06 22 25
Yes, nirudie tena.
03.
0675 22 25
Na
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
03. Inatumika.
Tafadhali subiri au jaribu tena baadaye.
Mbona wiki hii kumekuwa na shida ya simu?
au tarehe, kwani leo tarehe ngapi?
The number you're calling is on another call.
Au tarehe?
Tarehe, unataka kuniambia tarehe?
Please wait or try again
Au
Kweli?
later.
bado? Sielewi.
Okay, mpigie tena mara ya pili.
Tunajaribu tena.
Tunajaribu tena.
Yaani ukiwa mshiriki, ukiwa na namba imeishiwa na 58 inaita,
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
58.
Tafadhali subiri au
ujue ni hela.
Hela.
jaribu tena baadaye.
Utafanya watu wawe machizi. Namba 58 eti.
The number you're calling is on another call.
58 tu unapokea. On another call.
Ndio.
Please wait or try again later.
Ngoja, ngoja usikate, ngoja.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Tumika kwa sasa.
Ndio.
Tafadhali subiri au jaribu tena baadaye. The number you're calling is on another call. Please wait or try again later.
Ndio.
Nikate sikate inaita.
Ngoja.
Hela hiyo 100,000 jamani, 100,000.
100,000 hiyo. Jumapili leo 100,000 ujue, sio mchezo ujue.
Sio mchezo kabisa. Aya aya. Ita wewe.
100,000 saizi ningelipa umeme pale.
Hello.
Hello.
Habari yako?
Hela bahati huyu.
Safi.
Naitwa Mwanaidi kutoka mchongo wa Mwanaspoti. Sijui naongea na nani na uko wapi?
Naongea na Frank Richard kutoka mjini Tanga.
Mjini Tanga, sio kule vijijini eh?
Ndio.
Una umri wa miaka mingapi bwana Frank?
Tanga.
Huu mwandiko wako.
Frank Richard.
Frank Richard.
Yes.
Mngao.
Una umri wa miaka mingapi na unajishughulisha na nini kule mjini Tanga?
Bwana mimi niko soko la nyanya hapa, nauza vinyanya nyanya hapa vya rejareja kama hivyo.
Ehe. Oh, una miaka mingapi?
27.
27. Fred, kuna swali nataka kuuliza lakini nitakuuliza baadaye. Hapa napiga simu kutoka gazeti la Mwananchi katika mchongo wa Mwanaspoti. Umeshawahi kushiriki mara ngapi?
Yaani kila siku mimi nalinunua hilo, na sometimes nachukua mawili mawili.
Okay, na ndio maana basi kuchukua mawili mawili leo imekuwezesha umeshinda shilingi 100,000.
Asante sana.
Hongera sana, hongera sana.
Kila siku nalia ishinde.
I say. Hongera.
Yaani sijawahi kushinda kila siku na mwaka sijui na mwaka sasa hivi na
Yaani hujawahi kushinda kweli?
Kushinda nakwambia leo ndio mara ya kwanza kila siku wenzangu wanacheka.
Wanakucheka basi sasa leo walingishie, yani 100,000 umesha.
Wenzake wanamcheka.
Wewe acha tu sasa hivi natoka kuswali hapa naenda huko huko.
Kwa nini wanakucheka? Unaenda unatoka kusali unaenda huko kwa sasa wewe wacheke. Kwa hiyo muda si mrefu nitakupigia Frank kukueleza ni jinsi gani zawadi yako itakufikia.
Ndio.
Asante sana dada, yaani itakiwa niwaishie zawadi leo leo wanaringishia.
Yaani wewe hapa, yani nikwambie kitu, hii simu mpaka nimekuambia hivi, hela ni yako. Wewe anza kulinga. Yaani vimba, yani wewe vimba.
Sasa hivi kwa sababu ni uhakika.
Nitakwambia jinsi gani utaipata.
Yaani nakwambia hamna shida.
Sawa.
Hongera sana Frank.
Asante sana.
Kwambia hajawahi kushinda.
Hajawahi kushinda, sio mchezo. Na anaenda kuwalingisha, sio anaenda kuwalingishia.
Anaenda kuwalingishia, kuwadolishia.
Kuwadolishia huko huko. Ah, watu wa pwani hao kama wewe.
Huko huko.
Okay, mwambie achanganye kote.
Tuchanganyie sasa, tutafutie koponi nyingine.
Yes, yeah. Yes, kuponi nyingine. Kwa maana kwamba mpaka sasa hivi zimeshapatikana coupon.
Mimi mwenzenu nafurahi leo ameshinda.
Ndio. Kuponi hiyo inasemaje?
Na koponi namba yake ni 0782 75 07 42.
0782 75 07 42. Sio mbaya ukairudia hiyo namba.
0782 75 07 42.
Ndio. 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 Yes, nampigia hapa
Na huyu tunatarajia akawa mshindi.
mshindi. Na kama akipatikana atakuwa mshindi wetu wa tano, kwa sababu kuponi nne tayari zimeshapatikana.
Zimeshaondoka.
Tutakuwa tumefunga zile 100,000 moja.
Okay.
Yes, ndio. Namba yake inaita eh? Yeah.
Inaita huyu bwana fulani kitaani kwetu kule.
Bwana fulani kutoka sehemu fulani. Yes, hello. Hello.
Hello.
Yes, habari yako? Safi, naitwa Tobias Sebastian kutokea Mwanaspoti. Safi, si unazungumza na nani kutoka wapi?
Naongea na Hussein Omari kutoka Mbagala.
Hussein Omari kutoka Mbagala kwa kina Mwanaidi Kaoneka. Ah, okay. Si unafahamu nini kuhusiana na gazeti la Mwanaspoti?
Mwanaspoti huwa nakata kuponi tu na kujaza pale na nini na nini.
Ndio. Mpaka sasa hivi ushacheza mara ngapi?
Nimecheza mara nyingi tu.
Mara nyingi. Ah, okay. Kuponi yako umeijaza, umezaliwa tarehe ngapi, mwezi gani na siku gani?
Tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 80.
Ah, okay. Basi naomba nikupe habari njema. Wiki hii katika draw yetu ya saba wewe ni mshindi wetu wa shilingi 100,000.
Asante sana.
Sawa. Pointi ya msingi ni kuwahamasisha ndugu jamaa na marafiki ambao upo karibu nao, kazini, kanisani, kijiweni kwako, mara popote waweze kununua gazeti la Mwanaspoti na wafanye kama ulivyofanya wewe.
Nashukuru.
Sawa, baada ya muda mfupi tutakupigia simu kukupa maelekezo jinsi ya kupata zawadi yako.
Nashukuru sana.
Sawa, asante sana. Mwanaidi, Mbagala kwenu.
Hongera sana, hongera sana, hongera sana.
Kumbe Mbagala hapo kuna watu eh?
Nitakujibu baadaye baada ya kipindi.
Utajibu baadaye, lakini
Yaani ni ligi. Alafu ujue alikopo yani hapa studio yani si nikwambia kuna watu wangapi wa huko.
ngoja nikwambie, Dar es Salaam kwa huku, kwa kwenda nje ya kwenu inaishia Taifa, da inaishia pale.
Sasa Inaisha taifa.
Kwa kwenda Gongo la Mboto inaishia airport. Kwa kuja hivi inaishia
Dada, tutafutie koponi nyingine ya mtu wa smartphone. We, yani wewe, yani leo yani, na hivyo leo Jumapili
yes. Lakini wakati kuponi imesogea pembeni, wakati kuponi zinatafutwa hizi, tukukumbushe huyu ni mshindi wetu ambaye kama akifanikiwa atakuwa mshindi wa smartphone.
warejee, anaweza kaondoka na smartphone.
Lakini tuwakumbushe watu mpaka sasa hivi, yes, walopatikana, kwa maana ya kwamba washindi watano wa shilingi 100,000 moja.
Wale waliopita.
Bwana, 500,000 tayari imeshaondoka.
Kwa 500,000 tushaitoa. Okay.
Nikukumbushe kwamba wa kwanza kabisa alikuwa Sanil Lichahud kutoka Moshi, sehemu moja kunaitwa Gara Street. Huyo ni wa kwanza. Wa pili, yes, wa pili alikuwa Rashidi Saidi, huyo anatoka Kigogo hapa Dar es Salaam.
Yuko katikati ya mji huo. Okay, Dar es Salaam.
Yes, watatu kuna hii shilingi 100,000 moja alikuwa anaitwa Yusufu Swai. Huyu bwana amejaza hapa, anasema yuko Bagamoyo kama alivyosema, leo yuko Moshi katika shughuli zake.
Ila leo alikuwa Moshi.
Yes. Wa nne anaitwa Frank Richard, huyu anatokea Tanga.
Kutoka Tanga.
Huyu aliongea Kitanga huyu.
Ndio hivyo.
Hivi Tanga anasema sifa za Tanga nini?
Nitakwambia baadaye.
Utaniambia baadaye. Sasa una vitu kibao kuniambia baadaye ujue. Ole wako sahau.
Wewe note.
Sawa. Watano alikuwa anaitwa Hussein Omari. Huyu anatoka kwa kina Mwanaidi. Watu wanaweza kuwa wananishangaa kwa kina Mwanaidi wapi?
Wewe watu mimi nitawaambia.
Anatoka wapi kwa kina Mwanaidi?
Weka kuponi pembeni, tumtaje wa smartphone na namba yake ni 0 Nani ananitaja?
Anatoka Mbagala. Yes, huyu ni wa smartphone ndio. Ndio. Mimi naomba nikutajie. Yes, nambari yake ni 0676 47 17
0676 47 17 53.
53. Naomba nirudie, ni 0676 47 14 53.
Moja. Naomba uirudie tena hiyo namba.
Naomba nirudie tena kwa mara tatu. Ni 06 76 47 17
07 06, okay. 76 47 17 53.
53. Umetisha.
Okay. Yeah.
Yes, wakati unampigia yes, tukukumbushe bwana, huyu kama akipatikana atakuwa mshindi wetu wa smartphone katika draw yetu hii ya 7 wiki hii, na huyu nambari yake inaita.
Just to be sure. Sawa.
Yes, siri ya msingi ni wewe kununua gazeti la Mwanaspoti kadri unavyoweza.
Gazeti la Mwanaspoti.
Nunua yakiwa 100, 20, 30, 70, yatakusaidia wewe kuweza kuwa mshindi. Yes, na siri ni ile ile kuweza kujaza yale maeneo ambayo katika coupon yetu kama hii jinsi ilivyo.
Okay.
Kuna maeneo machache tu ya kujaza kwamba majina yako yote mawili, nambari yako ya simu, umri wako na unapoishi.
Namba haipokelewi.
Sisi tukifika katika hii draw kila Jumapili saa 3:30 usiku hapa Azam Sports 2, vitu hivi vitakwenda live.
Hello.
Habari.
Salama, habari yako?
Wema kabisa.
Naitwa Mwanaidi Kaoneka kutoka Mchongo wa Mwanaspoti. Sijui naongea na nani na upo mahali gani?
Unaongea na Peter Zambi. Ndiyo.
Peter Zambi, upo wapi? Unaishi wapi?
Mimi naishi Iringa.
Unaishi Iringa. Una umri wa miaka mingapi na unajishughulisha na nini?
Mimi ni dereva.
Wewe ni dereva. Una umri wa miaka mingapi?
37.
37. Umeshawahi kushiriki mchongo wa Mwanaspoti?
Yes. Ndio.
Umeshiriki mara ngapi?
Haya, siwezi kuhesabu eti.
Haya, basi sasa na leo kuna habari njema kutoka kwetu kukueleza kwamba umejishindia simu ya aina ya smartphone.
Ndio. Asante.
Mbona umeitika kiupole?
Kama anaumwa.
Vipi?
Hapana, hapana, asante, asante manake sijaamini.
Nini? Hujaamini? Ongea sana sasa tunakuaminisha na muda si mrefu tutakupigia simu kueleza ni jinsi gani zawadi yako itakufikia.
Yes.
Haya, asante, nashukuru sana. Asante kijana.
Usikate tamaa, endelea kushiriki. Kuna bodaboda, kuna mchongo wa milioni 10.
Ndio.
Hiyo inaitwa kubwa kuliko.
Kuliko.
Haya, sawa sawa, asante sana.
Hongera sana Peter. Uwe na siku njema.
Haya, asante sana dada. Haya.
Sawa.
Peter anakwambia haamini. Mimi nilijua hajaipenda zawadi.
Haamini. Mimi nilijua utamuuliza anatumia simu gani.
Tutafutie nyingine sasa.
Kiswaswadu ungemuuliza.
Inama sasa, tutafutie nyingine dada.
Yes. Sasa hii ni zote.
Zote. Tupatie sasa dada moja.
Ndio. Yes.
Okay, koponi moja.
Kuponi moja. Ndio.
Yeyote tu tupatie. Utakachogusa ndio hicho hicho.
Ndio hicho hicho.
Hamna mawe hapo, yote makaratasi.
Yes. Sasa mwandamizi simu nampigia nini sasa?
Thank you.
Sasa hapo ndo unaposikia, hapo ndo kama baba mwenye nyumba sasa ndo naamua sasa.
Sawa.
Simu napiga mimi. Taja namba.
Piga.
Tumemaliza.
Huyu kwanza sijui mdada huyu.
Mdada.
0653 24 25 40.
0653 24 25 40. Namba ukairudia namba yake ingekuwa vizuri.
Namba yake ni 0653 24 25 40.
Ndio. Ndio. Sawa, huyu tunamtafuta sasa hivi ni mshindi wetu wa saba katika draw yetu hii ya unaweza kusema wiki yetu ya saba. Ni mshindi wa saba katika draw ya saba.
Draw ya saba.
Na mshindi huyu bwana kama atapatikana hapa ambaye tunampigia sasa hivi atajinyakulia bodaboda.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Tunampigia mara ya kwanza hii apatikane.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Haiko serious huyu.
The number you're calling.
Tunampigia mara ya pili.
Tumpigie tena.
Yes. Nakukumbusha huyu ni mshindi wa saba katika draw yetu ya saba ambaye tunatafuta sasa hivi ni mshindi wa bodaboda, na hii kuponi yake tutamtafuta.
Boda boda.
Tushamtafuta mara ya kwanza, nambari yake haikupatikana, na hii ni mara ya pili pia tunamtafuta, na kama ikishindikana mara zote tatu hiyo apatikane.
Naomba hiyo ni network jamani.
Unataka apatikane?
Apatikane.
Namba unayopiga
Tumpe bodaboda yake.
Tumpe bodaboda wake.
haipatikani kwa sasa.
Da.
Mara ya pili apatikane.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Sawa, tunampigia mara ya tatu.
Number you're calling.
Ngoja kidogo kama dakika moja hivi afu tumpigie tena.
Ningoje kidogo, tunaibia watu muda wao muona.
Basi mpigie.
Haya, sawa. Tunampigia hii mara ya tatu.
Tobi una roho ngumu.
Ukweli una haki ya kuchoma choma.
Sawa, mpigie tena.
Huu ni ukweli, una haki ya kuchoma choma.
Da.
Yaani ukweli uko hivi, au upindishi ukweli ni hivi.
Unajua baadaye atamind.
Tulia dawa kuingie mwana. Subiri kwanza. Kama hapatikani itakuwa.
Da.
Vipi hapo?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Hapatikani. Bwana huyu tu
Oye. Alitarajiwa kuwa mshindi wa bodaboda.
Alafu saizi jamani hapatikani. Da. Mimi najua baadaye lawama.
Baadaye lawama.
Yaani lawama.
Kwetu kule kuna mtu mmoja anaitwa jina lake Lawama Cheo.
Dada, tutafutie nyingine.
Tutafutie nyingine wakati sisi tunaongea. Changanya kama mwanzo vile. Zote zote, vuruga zote.
Vuruga vuruga.
Vuruga zote.
Tutafutie namba inayopatikana dada.
Tafuta zote zote. Umeona nilikuwa nakukumbusha mwanaume.
Ehe.
Sawa, ndio nyingine.
Okay. Na namba yake ni uiteje wewe sasa au?
Naomba mimi nipige. Mimi nishasema ndo baba na maamuzi kwenye kuponi ya mwisho.
Okay. Najua unachotafuta wewe bodaboda ya bure.
Haya twende sawa.
06 73 05 40 54.
06 73 05 40 54. Naweza ukairudia itakuwa vizuri zaidi.
Ni 06 75 05 40 54.
Ndio. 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 Sawa, tunampigia huyu ambaye tunamkadiria kuwa mshindi wetu wa bodaboda.
Ni bodaboda.
Bwana, wiki hii bwana tumeokota kuponi mbili. Kuna mmoja, hizo kuponi mbili hazikupatikana. Mmoja alibidi ashinde 100,000, lakini mwingine pia alibidi ashinde bodaboda.
Na mwingine alikuwa ashindi bodaboda.
Mwanaidi yule bodaboda imemuuma sana. Sio anataka ampe lifti, nataka kupe lifti.
Si unajua usafiri wa kijanja unavuta.
Usafiri wa kijanja.
Ah, unajua mimi nani? Mimi nikupigia siku ile mshikaji.
Mwanaidi amena slope wewe. Hello. Hello. Hello.
Namba, hebu kata upige tena.
Naona amepokea, yes, lakini naona
Bodaboda haitaki kuondoka wiki hii. Kwa mimi naona tu tuiweke, itakutana na bodaboda wiki ijayo.
tukupe wewe. Wiki ijayo.
Yeah.
Tu hapa tuone bodaboda. Unaweza kushangaa na shida bodaboda kama ulivyosema jirani yako pale. Sema utapenda, leo utatumia hicho hicho. Unajua mimi ndo nilikupigia simu ushinde pale. Unapenda slope wewe.
Sasa kiniona tu. Mchongo Mwanaspoti.
Mchongo Mwanaspoti. Kweli kabisa. Yes, hello.
Ndio.
Safi, unazungumza na Tobias Sebastian kutokea gazeti la Mwanaspoti.
Ndio.
Safi, si unazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Christopher Nyakunga kutoka Magomeni.
Oh, wow. Unafahamu nini kuhusiana na gazeti la Mwanaspoti?
Mimi gazeti la Mwanaspoti ninachofahamu mimi ni ushiriki wa ile kushiriki kuponi.
Ndio.
Ile ni mara nyingi nimejaribu kucheza.
Ndio.
Lakini sijashinda, ila nilikuwa bado sijakata tamaa, nilikuwa nashiriki.
Mpaka sasa hivi ushacheza mara ngapi au haina idadi?
Idadi sijajua, maana nimeanza nilivyosikia wanashinda shinda watu na mimi nikawa najaribu.
Ndio. Okay, sawa. Unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi najishughulisha na shughuli ya ukuli, upakia mizigo kutoka mkoa wa Dar es Salaam kwenda Dodoma.
Okay.
Okay.
Ulikuwa unacheza, ulikuwa unatamani ushinde nini siku moja?
Mimi nilivyokuwa natamani kushinda ni vitu ambavyo vyote vimeelekezwa pale. Mimi sikuwa na chaguo labda kitu fulani kushinda, ila mimi nilikuwa natamani tu siku moja nije na mimi niwe mshindi nitangaze.
Mshindi wa chochote tu kile.
Okay.
Ndio, kwa sababu pale vimeorodheshwa pesa, taslimu, pikipiki, draw kubwa.
Ndio.
Mimi nimuomba tu, nilikuwa namuomba tu Mungu siku yoyote na mimi niangukie.
Okay.
Basi siku yenyewe ndo leo.
Basi sawa, siku yenyewe ndo leo unaweza kusema imefika.
Ndio.
Kwa maana ya kwamba mimi na partner wangu hapa sasa hivi Mwanaidi Kaoneka
Ndio.
Na tuko live studio za Azam
na tuko live, yes, Azam Sports 2 kila Jumatatu, kila Jumapili saa 3:30 usiku.
na nusu
Ndio.
Sasa tunapenda kukutangaza katika draw yetu ya 7 kuwa wewe ni mshindi
Ndio.
wa bodaboda.
wa boda boda.
Namuomba Mungu asante kama kweli
Unamwomba Mungu tena?
Unaomba Mungu wakati sitakupigia ni kweli kwamba umeshinda bodaboda wiki hii?
maana siamini kwamba imetokea hivyo.
Sasa tufanyeje uamini?
Sawa. Yes.
Christopher, tufanyeje uamini sasa?
Naam. Yaani si nifanyeje? Maana moyo naona naenda spidi kwamba yani Mungu kama kanisikia.
Kakusikia kilio chako, zile 800 800 zako leo zinakupa bodaboda.
Akakusikia. Ndio.
Bodaboda mpya haijaguswa kabisa.
Ndio.
Ndio.
Ehe, na ni ya kwako. Kwa hiyo hongera.
Yes.
Asante Mungu kwa kweli, yani kama manisikia maombi yangu, bali nilikuwa namuomba Mungu yani.
Hongera sana.
Sawa, sawa. Tukukumbushe, yes, ndio muona?
Endelea kushiriki na muda si mrefu tutakupigia kukueleza ni jinsi gani zawadi yako itakufikia.
Ndio. Nashukuru Mungu aise, bado nashiriki.
Hongera sana.
Sawa.
Bado nashiriki.
Hongera sana. Yaani shiriki, shiriki, nunua, usikate tamaa.
Ndio.
Yeah.
Sawa. Ishu ya msingi ukahamasisha sasa ndugu, jamaa, marafiki kadri wanavyoweza, huenda katika draw zetu ambazo 5 zimebaki nao wakawa washindi kama ulivyokuwa wewe wiki hii.
Jamaa na marafiki. Yeah.
Nashukuru Mungu Mpaka hapo alikuwa anauliza kijana, mbona unanunua magazeti hapo naachana hivyo? Akasema ninasikia hadi kwenye redio, kwa maana mimi ni mkazi wa mzaliwa wa nani mkoa wa Iringa.
Ndio.
Nikaona kuna kijana ambaye ni wa Iringa kashinda nani 100,000.
Ndio.
100,000.
Nikasema kwa nini hasa, mbona mtu kashinda nyumbani? Inaweza kuwa ndugu yangu na mimi ngoja nijaribu.
Ndio.
Okay.
Sawa sawa. Yes.
Kwa hiyo imani yako imekupa na leo hii umeshinda.
Ndio.
Tukusisitizie tu endelea kununua magazeti. Mimi najua ukinunua gazeti usomi, Christopher. Ngoja unakata umemaliza, uongo?
Yaani dada yangu, yaani mimi tangu nahitimu form 4 kidato cha 4 mwaka 2016 nimekuwa ni mtu wa michezo, ni shabiki wa Yanga.
Okay.
Yaani bila gazeti mimi siku hiyo nakuwa mpole sana.
Ah, Mwananchi.
Basi sawa. Kwa hiyo utapata zawadi yako. Endelea kununua magazeti na vile unaweza kutupata YouTube, ukiweka tu mchongo wa Mwanaspoti utaona hiki kipindi, au kwenye channel ya Azam Sport 2 saa 3:30.
Ndio. Ndio. Azam Sport 2 Jumapili saa 3:30 akae.
Yani
Yes, Azam Sport 2. Utatuona sisi live muda huu wakati tunakupigia simu.
Asante sana, nashukuru aisee dada.
hongera sana.
Sawa eh?
Asante, nashukuru Mungu.
Haya, bye.
Sawa, okay. Huyu ni mshindi wetu wa 7 wiki hii ambaye amejinyakulia boda boda.
Mbona boda
Lakini pia partner wangu hapa Mwanaidi na mimi pia tutakukumbusha haraka haraka washindi wetu.
fungua mrembo.
Wakati huo Mwanaidi anamfungua kitambaa yule ambaye alikuwa anatuchanganyia kuponi zetu. Washindi walikuwa ni hawa ni watano wa shilingi 100,000 moja. Alikuwepo Rashidi Saidi, huyu anatokea Kigogo. Alikuwepo Sunil Lichahud, huyu anatokea Moshi. Alikuwepo Yusuf Swai, huyu anatokea Bagamoyo, lakini leo alisema muda huu yuko Moshi.
Yuko Moshi
Huyu mwingine anaitwa Frank Richard, huyu anatokea Tanga. Yes, watano kuna ile 100,000 moja anaitwa Hussein Omari, huyu anatokea Mbagala kule kwa Kinamona. Usisahau ile kwa Kinamona. Yes, baada ya hapo tukampata mshindi wa baada ya kumaliza hao 100,000 moja.
wa smartphone, tukampata mshindi wa smartphone
Yes, smartphone anaitwa Peter Zambi, anatoka Iringa. Lakini pia tukaja kumpata huyu wa bodaboda anaitwa Christopher Nyakunga, huyu ambaye yuko hapa Dar es Salaam.
Iringa huko
Tuseme asante kwa kutuchanganyia coupon wiki hii. Tukaribishe pia wiki ijayo kama itakuwa zamu yako au muda wako.
wiki ijayo.
Sawa, asante sana.
Karibu sana mami, hongera.
Sawa, karibu sana. Yes. Tukukumbushe wewe ambao unafuatilia saizi Azam Sport 2 au mitandao yetu ya kijamii. Mimi naitwa Tobias Sebastian ambaye sikuwa peke yangu, nilikuwa na partner wangu anaitwa Mwanaidi Kaoneka.
Mwanaidi Kaoneka, na tulikuwa hapa kulisongesha kutoa mazawadi kemkem kwa washindi ambao wameshinda.
Ndio. Yes.
Wewe ambaye hujapata wiki hii, tukutane wiki ijayo, unaweza ukawa mshindi.
Yes, chao. Mwisho wa draw hii ni maandalizi ya draw nyingine.
Ya draw ijayo.
Yes, tunakuacha hapo, usiache kuangalia vipindi vinavyofuata hapo Azam Sport 2. Twende mama.
Azam Sport 2.
Mwanzo alikuja peke yake, sasa hivi namrudisha huyo. Sasa hivi hawezi kwenda peke yake.
Unanirudisha uongo.
Taratibu.
E bwana umesikia kuhusu mchongo wa Mwanaspoti? Sasa waweza shinda bodaboda, smartphone na pesa taslim mpaka milioni 10. Ni rahisi sana. Nunua gazeti lako la Mwanaspoti, jaza taarifa zako kwenye kuponi iliyoko kwenye ukurasa wa pili wa gazeti na iwasilishe kwenye ofisi ya Mwananchi Communications Limited au muuza gazeti yoyote aliye karibu yako ili kushiriki. Draw itachezeshwa kila wiki kupata washindi watano wa pesa taslim, yani kila mtu laki laki. Washindi wengine kibao kujinyakulia smartphone na bodaboda. Na sio hayo tu, endelea kununua gazeti la Mwanaspoti, shiriki mara nyingi uwezavyo ili kujiongezea nafasi ya kushinda mpaka milioni 10 kwenye draw kubwa ya mwisho wa promotion. Sasa kamatia gazeti lako la Mwanaspoti kila siku, shiriki na ushinde mchongo wa Mwanaspoti.